Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kama unavyoona hapa tuna mtaro ambao umechimbwa na kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mtaa, lakini mtaro huu una takribani miezi 4 sasa tangu umechimbwa, lakini hakuna chochote kinachoendelea na hatuna taarifa yoyote kuhusu lini ujenzi utaanza.
Mimi ni mamalishe, wateja wanalalamika watapita wapi ili waje kula chakula. Mimi ni mjane, mamalishe ndo nafanya ili nilishe watoto wangu. Wateja wanakataa kuja kwenye chakula, wanasema watapitia wapi. Alafu pia huu mtaro wanatupa vitu vibaya, maji machafu. Sasa hivi hata ukija ukaangalia makopo yamejaa, takataka zote zimejaa.
Yaani kusemesha ukweli, barabara inatusumbua sana. Kama hii mizigo unaweza ukabeba ukafika barabarani ukashangaa wamekuzuia. Hili lingine unaweza ukafika sehemu ukakutana na daraja limeshabomolewa, wakati asubuhi umepita liko safi. Kwa kweli hiyo inaumiza sana, tunahangaika sana na kazi zetu hizi ni ngumu, tunabeba mizigo hapa Namanga.
Kwa majina naitwa Yusufu Shidadi, ni mkazi wa Kahama Shinyanga, mtaa Namanga. Tuna kero mbalimbali, hasa kero iliyopo ni kero la kuchimbiwa mtaro usio ambao haujamaliziwa. Huu mtaro unasababisha, tunaona mmantilie kule juu wanashindwa wateja kupata kwa sababu ya mtaro, mazingira yanaonekana machafu. Yote yanasababishwa na huu mtaro. Pia huu mtaro unasababisha vitu mbalimbali, uchafuzi wa mazingira kama tunavyoona, majani yanaota katikati ya huu mtaro. Wakati wa mvua unanyesha, udongo unazidi kumeguka.
Mkandarasi huyu haridhishi na sifurahishi naye kabisa. Yuko nyuma ya wakati na amekuwa ni mkandarasi wa kuungaunga mjanja mjanja. Sasa mkurugenzi, ni kweli nilipita nikatoa maelekezo yangu ambayo naona bado pia anasuasua, na ni kwamba fedha ambazo alilipwa awamu yake ya kwanza, mkataba ulikuwa unasema fedha zile ambazo amelipwa atatekeleza mradi kwa asilimia fulani. Kwa hiyo akawa amemaliza fedha kabla ya kufika kwenye zile asilimia ambazo tulikubaliana naye. Tutakwenda kuchukua hatua ambazo kwa kweli hatuzifurahia sana, na ni vyema pia hawa wakandarasi ambao walizoea kufanya Kahama ni shamba la bibi wapate taarifa kwamba hapana, Kahama si shamba la bibi. Hatuko tayari na tutachukua hatua kali na za haraka.